Leo nataka nimalizie ujumbe ambao nimekwisha kuandika kitabu kinachoitwa Dalili za Kuja kwa Yesu na Mwisho wa Dunia. Na hicho kitabu utakipata, lakini kitabu hicho kina sura kama 8 hivi. Kina mambo makubwa kama 8 hivi. Na jambo la mwisho niliyoongea na nyinyi lilikuwa la 7, lilikuwa linaitwa mambo ya kufanya kanisa tunapomsubiri Yesu ajaye. Mambo ya kufanya kama kanisa, hilo lilikuwa la 7. Leo naendelea na jambo la 8. Ukitembelea kwenye kurasa zangu za mitandao YouTube utapata masomo hayo yote. Leo naendelea na jambo la 8, na kwa neema ya Mungu, maana Mungu wakati mwingine anatuongezea vitu. Kama kitaongezeka kitu sawa, kwa sababu hicho kitabu bado kiko kwenye soft, sijatoa hard copy. Kama kitaongezeka kitu nitakiona muhimu kiongeze, sawa. Lakini kama kitaongezeka, basi hii sura ya leo inaweza ikawa ya mwisho, ambayo nataka nizungumze na wewe jambo linalosema tabia za kanisa unalopaswa kusali unapomsubiri Yesu ajaye. Tabia za kanisa unalopaswa kusali au unalopaswa kuabudu hapo unapomsubiri Yesu ajaye. Jamani, amina. Watu wa Mungu, amina. Leo tuna uhuru mkubwa sana wa kuabudu, na hata wachungaji wanaowafunga washirika wao maeneo ya kuabudu na kuwaelekeza maeneo fulani wanaotaka wao, wakati mwingine wameshindwa, washirika wanawatoroka kwa sababu watu wanatafuta uhuru wa kuabudu. Na mimi sitaki kukufanya wewe uwe mchanga sana kiasi kwamba kila siku anayekukontrol ni mchungaji. Nataka uwe na misingi ambayo unaweza ukajisimamia hata wewe mwenyewe pasipokuwa na nani? Na mchungaji. Na ninachokizungumza leo, sizungumzi kutembelea. Nazungumza mahali pako pakulishwa kiroho, mahali pako ambapo umewekeza moyo wako ya kwamba hapa nitahudumiwa, hapa nitatunzwa kiroho. Hiyo iko tofauti na maeneo unayoweza kutembelea kwa shughuli mbalimbali. Mimi naweza kuhubiri popote, hata nikiitwa msikitini, kama nimeitwa nikatoe neno, ninakwenda. Tena ninaweza kuvaa hata kanzu na kofia. Na kuna siku wanatamani kuvaa, ila naonaga mtanichenjia, sababu lile ni vazi tu. Popote naweza kwenda. Lakini nazungumza mahali pa kutunzwa kiroho chako, mahali ambapo ni nyumbani. Ndicho ninachotaka kuzungumza leo. Na nimezikusanya point kama 7 tu haraka, ambazo ni indicator unapoziona zikujulishe kwamba hapa naweza kumwabudu Mungu. Na hapa sizungumzi Tanzania Assemblies of God, hapa sizungumzi EAGT, sizungumzi FPCT, sizungumzi sijui Church of Prophets, sizungumzi Redeemed, sizungumzi Calvary, sizungumzi Water, sijui imefanyaje. Nazungumzia mahali sahihi unapopaswa kukaa kumwabudu Bwana pakakusaidia kumsubiri Yesu ajaye. Na wakati nazungumza leo, ninazungumza leo, wazee wa kanisa mkiongozwa na Kaombwe, lazima mtengeneze mahali hapa Fananie na hizo sifa, kwa sababu nitazungumza hata kama hazipo. Jamani, amina. Na wachungaji wangu wanisikie. Mahali gani mtu akae atunzwe kiroho anapomsubiri Yesu? Nimeadhinisha sifa au tabia kama 7 hivi, na hizi ni za kimaandiko na hii ni theology. Namba 1, mahali ambapo kanisa linalinda utakatifu. Hiyo ni namba 1. Kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 11 inasema neema iokoayo imefunuliwa, naye inatufundisha kukataa kila ubaya. Hiyo Tito 2:11. Kama mahali ambapo utakatifu unalindwa, usikae mahali pa holela, mahali panafundisha kunywa bia, mahali panafundisha kuachana, mahali panafundisha kuchiti. Usikae mahali panapofundisha utakatifu ndio unazungumzwa. Hapo ni mahali sahihi pa kukulea wewe kiroho, na sio eneo sahihi, sio eneo jepesi. Eneo la namna hiyo, eneo la namna hiyo sio jepesi. Watu wengi watatamani kukimbia. Kwa nini? Nitakueleza vitu vingine vinavyoambatana na kanisa ambalo linalinda utakatifu kwenye eneo lake. Umeandika hiyo Tito 2:11 inasema neema iokoayo imefunuliwa, inatufundisha kukataa kila ubaya. Yaani lazima pawe pana TBS ya kupima virus yote za uovu. Na kwa namna nyingine unaweza ukaita hapa wananifuatilia fuatilia. Kuna mtu ananisikia? Ngoja nikupe maandiko mengine. Kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 14 inasema tafuteni daima kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Sio na hiyo Assemblies, sio na hiyo Pentecost, sio na hiyo EAGT, sio na hiyo Free. Tafuteni daima kuwa na amani na watu wote na huo nini? Utakatifu. Hapa angalia anachokizungumza hapa. Ni lazima uwe na amani na watu wote. Kukosa amani na watu wote, hiyo ni kosa. Kama wewe hutaki masahisho, hutaki msamaha, unaweza kuishi na mtu kanisani huelewani naye, na hapo panaonekana sawa, na unafundishwa kwamba huyo achana naye. Hapo hapakufai. Hapa ni mahali pa utakatifu na pa amani na watu wote. Muulize jirani yako, nani na kinyongo naye hapa ambaye hamuongei nani? Mimi sina mtu ambaye siongei naye, sina. Kama upo nyoosha mkono, mwambie mchungaji, mimi na wewe naona hatuongei. Sina. Na wengine wamekuwa wakinipachikia, fulani haongei naye. Sina mtu siongei naye. Ama anajitokeza ajitokeze sasa. Tena sio siongei naye, naongea naye kwa kununa. Naongea naye kwa muso wa kukunjuka kabisa. Yaani sina mtu ambaye nikimuona naona kichefuchefu, kama nimepanda daladala nikimkuta natamani kushuka, hayuko hata huyu. Na sio hawako wananikosea sana. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yanasema tafuta kuwa na amani na watu, sio na watoto wako uliowazaa. Na watu wote, hata kama tumbili, na akili kama tumbili, wewe unapaswa kuwa na amani na mtu huyo. Kwa hiyo andiko linasema na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Hiyo ni Ibrania 12:14. Wakorintho wa pili 7:1 inasema mkiutimiza utakatifu kwa hofu. Mahali ambapo pana fear of the Lord, pana hofu ya Mungu. Dhambi haichekewi chekewi tu. Likitokea kosa watu wanajisikia vibaya. Hapo ndio mahali ushari. Kuna mtu ananielewa? Sasa ili haya yawepo, kunatakiwa kufanyike mambo haya. Yaani ili huo utakatifu ulindwe kwenye kanisa hili, utayaona mambo haya yanatendeka. Utaona yapo makemeo. Timotheo wa kwanza 5:20. Utayakuta yapo nini? Hebu semeni. Makemeo, hebu sema makemeo.
Hilo kanisa linalolinda utakatifu utaona pana makemeo. Pana makemeo. Timotheo wa kwanza 5:20. Neno la Mungu linasema 5:20 inasema hivi: wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee chumbani. Anasema hivyo, uwakemee au chumbani. Inasema wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote, ili na wengine wafanye nini? Mwambie jirani yako, mchungaji akikemea hapa uelewe. Hana hekima. Unajua hii ni kuaibishana. Hili litakuwa godown sasa hivi. Kila mtu ataona dhambi ni nzuri hapa. Lazima pawepo makemeo. Na makemeo sio lugha nyepesi, ni lugha ngumu. Ujumbe mgumu, mwambie mwenzako ujumbe mgumu. Sasa wewe nataka nikuambie leo, kama unataka kuabudu kwenye kanisa hili, hapa ni mahali tunapotengeneza watu wanayemsubiri Yesu ajaye. Tutakukemea tu. Tutakukemea tu. Hata uwe mrembo tutakukemea tu. Uwe handsome boy tutakukemea tu. Uwe na pesa tutakukemea tu. Uwe na cheo tutakukemea tu. Na wazee wa kanisa ongeza kukemea. Juzi hapa nilisikia wanarekebisha watu mtandaoni kwamba jamani, mtandaoni humo muangalie wateule mkiingia, msiingie kama kituko kituko tu humo, kama unauza sura. Wengine wamekasirika, mzee Kaumbe. Wamekasirika. Wanataka wao wanapiga picha namna hii, wanajiselfie hivi. Sio mimi. Wimbo gani unasema sio mimi? Unaitwaje? Ametenda, ametenda, Yesu ametenda, sio mimi. Yaani mimi kupona nalinga. Sasa sawa, unataka kuonyesha wimbo, lakini sisi tunaona huonyeshi wimbo, unaonyesha hips zako. Sasa majamaa yakitiririka pale yaanze kutupa ndoano, usikatae, ni wewe mwenyewe. Na wamama sijui nani amewaroga. Hawa ni Wapentekoste wapenda kote. Ukikemea wanachukia. Yaani nyinyi mnataka kufikiri wale wanayekemea hawako duniani, hawaelewi. Hawaelewi kufanya hivyo ni nini? Piga gombo, sema ndugu mpendwa, dada yangu naye nisikiliza, mimi ni dada mwenzio niliokoka, nampenda Bwana Yesu. Nataka nikuambie kwenye dunia hii tunayoishi ni dunia ya hatari sana. Dada mwenzangu, dawa ni kumpendeza Yesu, ni kumpenda Yesu. Dawa ni kuishi maisha ya utauwa na kumsubiri Yesu ajaye. Nataka nikuambie kama ni urembo, unaliona na mimi ni mrembo, lakini hapa nimejaa Yesu kifuani. Jamani, Kaombwe atakufuatilia. Sasa sio mimi. Yaani mimi kupona nalia. Alafu unafanya unanyanyua nyanyua tunywele, tuikuja hapa mara unatuweka hapa, mara unatuweka hapa. Yaani ni mambo ya kwenye kioo chumbani. Wakati unajishepu uone utatoka kwa watu vipi. Kanisa limenyamaza kimya. Watu wanafanya wanachokifanya. Wenye nguo ndio kabisa anafanya, anaonyeshea nguo nzuri, lakini akifika pale anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Na wateule wao humo. Au hamjui? Maandiko yanasema au hamjui miili yenu ni hekalu la nani? La Roho Mtakatifu, mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Bwana katika miili yenu. Sasa kufanya hivi ni kumtukuza Bwana kwamba amekupa bodi au mambo ya ajabu. Hapa tutakemea. Hapa tutakemea. Wakikwambia hiyo suruali fupi mno, tutasema. Na waimbaji wa leo mmeimba vizuri, natamani wape zawadi, lakini hicho tu suruali tunjiwa mno. Tunjiwa mno rafiki yangu, hata kama ni ndio mambo ya kisasa, lakini tunazidi mno. Tumefika huko sasa, wako tu tuko huko. Hapa tutakemea tu. Alafu nimemwona mwingine kwenye zoni hii, anaitwa nani? Nani yule kijana wangu yule? Eric. Wewe umevaa sare hapa, yeye hajavaa. Eric uko wapi? Yuko wapi?
Kabisa. Kagomea shemasi. Wavae hao wamesivai. Ukimsema tu shemasi pengine haongei maumivu atakayokuwa nayo. Japokuwa na mzee Mbaga kachapia naye pale. Kasema isiwe tatizo, kama kuna rangi mimi najumlishia humo humo. Watauona weupe si humo. Wote huo ni ujanja ujanja mzee. Ila maandiko yametuambia mzee usimkemee, tujue jinsi ya kufanya. Kanisa linalolinda utakatifu, lazima kwenye kulinda utakatifu namba moja yatakuwepo makemeo. Usikubali kukaa kanisa lisilokemea, lisilokemea. Maana imeandikwa, Mungu wale anaowapenda huwakemea na kufanya nini? Mwambie mwenzako hutaki kukemea utakuwa mwana haramu. Wameniambia, wameniambia. Nataka nikuambie hapa tulipofika tumeshakemewa sana. Wako watu walijitokeza wakatukemea. Tulipotaka kwenda vingine tukaenda vingine. Rafiki yangu mmoja, na unajua makemeo huwa yanatembea. Rafiki yangu mmoja alianza, alichunga kanisa, akaanza kusafiri. Unajua unaposafiri unaanza kuchukua aina fulani ya tabia za huko unakokwenda, si ndio? Sasa aliporudi pale akapiga cheni kama mbili kwenye mikono ya kushoto, alafu anatembea hivi. Alafu akapiga lidude lingine kwenye mkono huu, lingine kwenye mkono huu. Hata kama imeandikwa Jesus, hata kama limeandikwa Jesus is able. Anasema haleluya, niko mbele za Bwana hapa. Bibi mmoja akaenda akasema, baba, tulikuwa tunakuelewa tu zamani hata bila machenicheni hayo. Hayo yatachanganya tu watu. Na hivi umeenda nje umerudi, watasema umeenda kubeba Nigeria. Yavue. Wakafanya nini? Akasikiliza makemeo kutoka kwa bibi. Pastor akasikiliza. Yule bibi nampongeza sana, tofauti na nyinyi. Nyinyi mtaongea tu huko. Nyinyi mtafanya nini? Mtaongea tu huko. Nataka nikuambie, ukitaka uwe salama, ukisikia kanisa moja umesafiri, umeenda Mpanda, umeenda Tabora, umeenda Singida, lakini ukisikia hapa mahali mtu akikosea wanakemea, sali hapo. Sali hapo. Acha kuangalia jina tu Tanzania Assemblies of God EAGT, lakini pastor yuko pale, yuko moto, hataki upuuzi puuzi, anasahihisha vitu. Sali hapo. Wakristo mnahitaji kusahihishwa mno. Unajua nyinyi mnafananishwa na kondoo. Muulize mwenzako, sisi ni kondoo. Sasa usifikiri mnafananishwa na kondoo kwamba ni wanyama tuwachape viboko. Mnafananishwa na kondoo kwa sababu ya tabia moja ya kondoo. Anahitaji mchungaji. Kondoo ukimwacha anapotea. Mimi uzuri nimechunga mbuzi na kondoo. Mbuzi na ujanja wake wote wanajua sana nyumbani. Wanaweza kala kwa kupitia hivi, lakini baadaye watakross watarudi. Lakini kondoo kama anavyoinama hivi, utamkuta Chamazi. Kwa hiyo mnafananisha na kondoo kwa sababu mnahitaji kiongozi, na Bwana ameweka viongozi. Lazima tuwe shupavu ili mchungwe salama mfike mbinguni. Na mtu yoyote ukijiondoa kwenye ukondoo, hapa nazungumza kama mimi nyinyi kwangu nyinyi ni kondoo. Mimi ndio mwenye mchungaji na nazana hizi mbili, nina fimbo alafu na gongo. Na fimbo alafu na nini? Na gongo. Fimbo kazi yake ni kukurudisha kwenye mstari. Gongo ni la kupigia adui, ila kwa bahati mbaya nikikosea unaweza kushangaa nimepiga pembe. Lakini gongo ni kwa ajili ya kukulinda, simba akitokea bubu ndio unapiga na gongo. Lakini fimbo ni kukuchapa unapotaka kwenda kula mahindi ya watu. Kwa hiyo tukishika gongo tukutwange kichwani tunakosea, kwa sababu vyote viko mkononi. Tumeshindwa kuelewa tu kwamba hiki nikitumie wapi. Lakini jambo lingine kwenye hayo makemeo, kwenye hili kanisa linalolinda utakatifu, nimesema kitu gani kitajitokeza ni makemeo. Lakini kitu kingine kitakachojitokeza kwenye hilo kanisa sio makemeo peke yake, na kuondolewa. Kuna wakati itabidi uondolewe. Wakorintho wa kwanza 5:13 inasema muondoeni mbaya ndani yenu, katikati yenu. Paulo anashughulikia na uovu uliokuwa umeingia kwenye kanisa la Korinto. Kulikuwa na uzinzi hata kwa mataifa haupo, kwamba mtu aliweza kulala hata na mke wa baba yake, ingawa wasomi wana theology wanasema ni mke wa baba mdogo, lakini andiko hapa limenyoosha, mtu aliweza kulala kwenye kanisa la Korinto mpaka na baba na mke wa baba yake. Paulo Paulo akasema kinachoniumiza nyinyi hamsikitiki. Akasema wa nje Mungu atawahukumu, ila nyinyi muondoeni mbaya katikati yenu. Sijui kama mnanielewa. Mwambie jirani yako hapa kuondolewa imo. Unaambia beba begi mlango ule. Sasa mnaobaki sasa wanajifanya wao ndio watakatifu sana, wanajifanya wao ndio wa mbinguni. Hamna. Ni tumewekwa kwenye wakati huo tufanye kazi, kwamba katika kulinda kanisa wako wanaotakiwa kufanya nini? Kuondoka. Na kanisa lina vitu viwili, sijui lugha ni ya Kiingereza au ya Kiyunani. Kuna kitu kinaitwa inclusive na exclusive. Ni Kiingereza hicho. Inclusive kuingiza, exclusive kutoa. Lazima kanisa liingize, lazima litoe. Kwa hiyo kuna wakati wanaotoka wanalipa uhai kanisa. Kwa nini? Kanisa ni kiumbe hai. Kiumbe chochote hai lazima kiingize, lazima kitoe. Nyinyi mnataka mkae na watu tu hivyo? Hapana. Kanisa linalolinda utakatifu, kuna wakati watu wataondoka, sio watu wapendwa, wameshindwa kukidhi vigezo, na Mungu ndio ametuambia tufanye hivyo. Kama unanielewa, punga mkono namna hii. Mwambie jirani yako, angalia mlango wa nyuma ule. Mwambie ukifanya mchezo kuna siku utakuhusu. Maana ndivyo lilivyo tabia ya kanisa. Nakupa mistari hii uone. Wakorintho wa kwanza 5:13 inasema muondoeni mbaya katikati yenu. Hiyo Wakorintho wa kwanza 5:13. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 23 hadi wa 24, Mungu akamuondoa Adamu. Nilikuwa napitia kujifunza kwa habari ya Edeni. Edeni ilikuwa ina mito kama minne hivi. Mnaikuta, mnaifahamu ile mito. Ile mito ndio inaweza kutujulisha Edeni ilikuwa wapi. Inaonekana Edeni ilikuwa Iraki. Kutokana na baadhi ya mito iliyotajwa, ile mito iko wapi? Iko Iraki. Lakini kitu cha ajabu, mpaka sasa Edeni haipo. Yaani Mungu alimfukuza Adamu Edeni, alafu akachota kile kipande makini kizuri cha Edeni kile, akakihamisha kabisa, hakipo mpaka leo. Mungu fundi. Niliogopa pale mahali. Mungu anaweza kuichota neema ambaye alikuwekea wewe, alafu akaondoka nayo. Sijui anachotea chepe, mimi sielewi. Alichota Edeni kama mtu anachota chepe ya kitu fulani, akaisomba ile. Mpaka leo nenda Iraki mito utaiona, lakini ile garden, ile bustani ya Edeni haipo. Haipo. Lakini cha kwanza Mungu alimtoa. Kwa hiyo swala la kumtoa mtu kwenye kusanyiko linathibitisha kwamba hapa ni mahali pa kusubiri Yesu ajaye. Kuna kutenga kutokana na nidhamu ya mtu na kuna kumuondoa kabisa. Akigonga huko nje, akisikia maumivu arudi. Lakini si sahihi kimaandiko kumwacha kila mtu kanisani. Tutamwacha yule unayemfumbia macho wewe, na usitulaumu. Sisi hatuna macho mbele na nyuma. Maana wengine wanasema mbona fulani, mbona fulani. Ni wewe ndio unafumba macho. Huyo tutamwacha. Lakini pale inapoeleweka kuna shida isiyo na toba na inayoweza kuliua kanisa, maandiko yanaruhusa kuondoa baadhi ya watu kanisani. Kama tunataka kutengeneza kanisa linalompenda Bwana, nataka nikuambie mtu wa JLC, kama unataka kwenda mbinguni, kaa kwenye utakatifu, kaa kwenye nidhamu, kaa katika mstari. Maana yake vinginevyo unaharibu kusanyiko la kweli, na ruksa yako itakuwa ni kuondoka. Tabia ya pili, hizi nitaenda nazo kwa kasi. Upendo. Lazima hilo kanisa liwe na tabia ya upendo. Nimesema nitasema hata kama hazipo. Yesu amesema amri mpya nawapa, mpendane. Injili ya Yohana 13:34. Injili ya Yohana 13:34, Wakorintho wa kwanza 13:1. Pawe mahali pa upendo, mahali pa ukarimu, mahali ambapo hapana makundi makundi, hakuna ubaguzi wa wenye pesa na wasiokuwa na pesa, wa wenye elimu na wasiokuwa na elimu. Upendo unakava wote. Jamani, amina. Ndio maana ninasisitiza sana makusanyiko ya zoni, ili asiwepo mtu anayeumia yuko peke yake. Unapojitenga na zoni yako, unaondoka kwenye ushirika, unaweza usihisi upendo ambao wenzako wanao juu yako. Hapa ni lazima tusisitize upendo, sio mahali pa chuki. Hapa ni mahali pa upendo. Upendo uko kwenye kanisa, hata msipohubiri upendo wenyewe unahubiri. Watu wanapoangalia, mnaposhikana, likitokea tatizo kwa mtu, wanajua ya kwamba hapa ni mahali salama.
Dunia sasa ina upweke wa kutosha. Watu waone upendo kwenye kanisa. Kanisa lisilo na upendo litajaa maneno maneno mengi sana. Lakini upendo husitiri wingi wa dhambi. Upendo unakufanya uchukuliane na watu. Upendo unakufanya usamehe. Hiyo ni sifa ya pili. Nimeshakupa maandiko, Injili ya Yohana 13:34, Wakorintho wa kwanza 13:1. Sifa ya tatu, pawe ni mahali pa utaratibu, au kwa lugha ya Kiingereza wanaita order. Pa utaratibu, Wakorintho wa kwanza 14:40. Kila mnalolifanya lifanyike kwa utaratibu. Maandiko yanasema pawe ni pa utaratibu. Nani final say? Nani msemaji wa mwisho? Nani anasimamia kitu gani? Praise team inajipangeje? Ukikuta mahali holela tu, kuna sehemu zingine unasimama alafu anakuuliza nani mwenye pambio? Unasimama. Jamani, pana dakika, kuna mtu atakuwa na ushuhuda anataka kutueleza chochote. Imeandikwa jamani, kila aliye na mwana akosi ushuhuda. Anasimama mtu, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kwa kuwa kumetokea nafasi ya pambio alafu na ushuhuda, mimi na vyote viwili. Nimekaa kule nyuma, lakini kasikia sauti inaniambia si uende. Anakuja hapo na pambio yake na msketi wake na mgauni wake na msuruali wake. Lazima mahali pawe penye utaratibu. Jamani, amina. Pawe penye utaratibu. Na ninaomba wazee, ongezeni utaratibu kwenye kanisa la Mungu. Hapa sio mahali pa uholela. Wakati mwingine uweke utaratibu, wanaosimama mbele wasimame wakiweje. Hata hii ya kwenda kusupport wanaoimba, wanaoenda pale waende wakiweje. Sio holela tu. Pawe ni mahali ambapo pana utaratibu. Maandiko yanasema katika kitabu cha Wakorintho, mambo yote yafanyike kwa uzuri na utaratibu. Ukiona pana uholela, alinipigia simu kijana wangu mmoja akasema hivi, mchungaji, niko hapa. Anasema tumewahi watu wawili kwenye maombi. Sasa wameomba, alikuwepo mdada mmoja na huyo kijana mgeni, wanaomba huko kanisani. Sasa pastor amegawa nafasi, amegawia watu, sijui wewe Simanjiro utahubiri, wewe sijui utaimbisha. Yeye akarelax nyumbani kuangalia TV. Sasa pale mchungaji yuko dada moja na kijana wangu. Sasa yule kijana, yule dada walivyoomba kaangalia masaa, kaona muda wa ibada zimeshapita dakika kama 30, kama 40. Alafu akasema hivi, akaenda kwa yule kaka. Kaka, unaoneje uhubiri leo? Sasa akasema, mimi hapa ni mgeni, hata mchungaji sielewi. Akasema, hivi ninavyokuambia hivi, kama ukiona mpaka sasa hivi, maana hakuna anayekuja. Yaani yeye yule dada akae, alafu yule kijana ndio afanye nini? Ahubiri. Kijana akasema, pana, siwezi kuvamia madhabahu ambayo sijafanya nini? Sijakabidhiwa. Wakabaki hivyo, akasema sasa tufanyeje? Akasema tuombe tu Bwana katika ibada inayofuata nyingine alete mahudhurio. Ndio akaanza maombi, Bwana leta mahudhurio. Ukifika muda wa ibada kumbusha kwamba kuna ibada Bwana. Unaoneje rafiki yangu, nimekuandikia barua, ukienda kokote kule tafuta kanisa letu. Tafuta kanisa letu. Kama halipo letu unyamaze kimya ukae nyumbani. Ndio unaenda kwenye letu hilo. Hilo ndo letu hilo. Na kwa sababu nyinyi pia huwa hamuelewi, mnafikiri kama palivyo hapa na kwingine kuko hivyo hivyo. Sasa hivi na Mungu aliniambia miaka kadhaa iliyopita, alinieleza hali halisi ya kanisa la wakati wa mwisho. Akasema zamani ilitegemea mtu kuokoka, akienda kusali kanisa lote sawa, makanisa yalikuwa moto. Akasema baadaye itategemea mtu anasali kanisa gani, yatatofautiana. Huku Pentekoste hivi hivi, lakini yatatofautiana, wengine Pentekoste, wengine Pentekote. Akaniambia baadaye haitakuwa swala ni Pentekoste tu, itakuwa ni aina ya mtumishi aliyo kwenye kicho kituo. Na ndio muda tulionao sasa. Aina ya mtumishi aliyo kwenye kituo anadetermine safari yako ya kwenda mbinguni kwa sehemu kubwa. Sio mjina tu, aina ya mtumishi ambaye amelikubali kusudi la Bwana na akakaa mahali sahihi kuitumikia shauri la Bwana. Anaweza kuweka utaratibu, hata kama mko watatu wanne, lazima kuwe na utaratibu. Sio mtu anasimama bora amesimama. Na ninaomba msiofuata utaratibu, badilikeni. Hapa ni mahali pa utaratibu. Unashangaa mtu zoni na watu 40 amepewa hubiri, anafanya masiala. Siku ya zoni mwenye shemasi anasimama haupo.
Muone kwanza. Alafu kija Jumapili unafanya unanena, hauneni lugha ya Roho Mtakatifu, unanena mapepo. Hakuna Roho Mtakatifu asiye na utaratibu. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, ukipewa huduma unahangaika. Wahubiri wenzangu mnanielewa, unakuwa kama kuku anatafuta mahali pa kutaga. Una shida kama kucha hakuchi, unahangaika tu. Unafunua hapa, unafunua hapa. Iweje wewe uliyejaa Roho Mtakatifu umepewa kipindi alafu hujajaa na unaona sawa na shemasi hajui uko wapi? Mwambie fanya hivyo. Hawa wanatupelekea kwenye kanisa lisilo na utaratibu. Na nimeongea hata na praise team wangu nikasema, jamani nyinyi mko wengi, kitendo cha kufika ibadani haeleweki nani atasimama aongoze ibada. No, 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 no. Na leo mkubwa wa idara yuko hapa. Wewe mama uliopiga nywele namna hii, ni kaki bosi kabisa. Hiyo kitu haikubaliki kwenye kanisa la Mungu. Mko wengi. Nikasema kwa nini mimi sijawahi kumisi kipindi kanisa lisimame hapa? Mliwahi kuja kusimama hapa alafu sasa mkasema mhubiri wa leo haeleweki. Inawezekana? Mzee Makungu, inawezekana? Kwani nafikiri mimi sina mambo? Nina mambo, lakini ninaelewa wale ni watu wa Mungu. Nimegawa utaratibu. Pastor Shafani, shughulikia kupanga wahudumu wa Morning Glory. Mimi napanga wahudumu wa ibada na ninapanga mapema, napanga mapema. Ukija hapo unakuta kitu, unakuta kitu, unakuta kitu, unakuta kitu, unakuta kitu, unakuta kitu, hata nisipokuweko. Kwa nini? Ni utaratibu. Sema amen kama unanisikia. Mzee Kaombwe, amen. Haitakiwi ifike mahali hapa leo nafasi ya wazee alafu mzee hayupo, anasimama mwingine. Mimi naomba niwe mzee wa bandia, kwa sababu kama mnavyoona mzee hajasimama. Watu wamefika kwenye zoni, shemasi hayupo na hakuweka jambo lolote utaratibu. Tutakuhama. Tunataka kanisa lenye utaratibu. Tunataka kanisa lenye utaratibu. Na tutengeneze kanisa lenye utaratibu. Makofi kwa Bwana Yesu kama mnanielewa. Hiyo ni namba 3. Namba 4, kanisa ambalo Yesu ndiyo kiini cha yote au center. Mliwahi kumenya yai, mnajua kiini? Tunataka kuabudu kanisa ambalo Yesu ndiye kiini. Yaani fanya ufanyavyo, anayetajwa na anayepewa heshima, anayesifiwa ni mmoja tu, ni Yesu Kristo peke yake. Uwe shemasi, unafanya mambo mazuri kwenye zoni yako, senta yetu ni Yesu peke yake. Huyo ndio apate utukufu, sisi tupungue, yeye aongezeke. Leo tuna huduma nyingi zinafanya vizuri sana, lakini shida, Yesu sio senta. Anaweza hata asitajwe, mchungaji ndio yuko juu sana. Sikiza nikwambie, na labda siri moja hamjawahi kuelewa. Mwanangu Asheri, ubarikiwe, upo? Upo. Hebu simama hata wapungie mikono wajue kuna watoto niliwazaa wamekuja wako hapa. Niwaambie kitu kimoja. Kuna wakati ingelikuwa mavazi sio heshima, singevaa masuti haya. Hakuna kitu sikipendi kama kuwa na namna fulani hivi inayoonyesha kila mtu akisimama anasema yule pale ndio mwenyewe, yule pale ndio mwenyewe, yule pale ndio mwenyewe. That's why ni siku nyingine nilikuwa sihubiri, natamani hata ningevaa t-shirt tu, ningevaa kitu tu cha kawaida. Sitaki kukuza jina langu hivyo. Hii ndio sababu nakuta kanisa mtu akiondoka mchungaji yanaanza kunolewa na mapanga. Mimi sio senda, senda yetu ni Yesu. Siku moja mtu mmoja akasema, mchungaji, basi huo nahubiri unaachia mno. Naachia watu wengine wahubiri. Na mahubiri mimi pengine naweza kuwa na diary sijui ngapi. Sidhani katika kanisa hili kuna mtu ana jumbe nyingi kama mimi hapa. Naachia wengine wahubiri, mimi sio senta. Wote tumhubiri Yesu, ndiye kiini cha kanisa hili. Tunapokuza majina yetu, ikitokea siku tumekufa watu wataanguka kwenye jeneza. Kwenye kitabu, kama sio kitabu changu hiki, nimeandika, nimesema hebu fikiri baadhi ya huduma ambazo tunazijua hapa Tanzania, hata hapa Dar es Salaam. Fikiri akifa kiongozi, zitaenda? Niulize, zitaenda? Tatizo ni nini? Yeye ndio bingwa kuliko wote. Kanisa lenye watu 5,000, 6,000, 7,000 wamejaa nyonyi. Hapo anashindwa kusimama mtu mmoja kama Asheri. Hebu simama mwanangu pale. Huyu ni mgeni, wacha nimpambe kidogo. Huyu hapa nimemtoa hapa. Huyu akirudi hapa anachunga kanisa. Neema achungi kanisa hili.
Mzee Kaumba achunge kanisa huyo. Huyo mnayemuona hapa akija hapa anachunga kanisa, achunge. Anachunga. Na mimi siwezi kufa na rusha mateke, naondoka, lakini wa kuchunga hamna. Sasa kwa taarifa yako, ukiondoa yule, hata huyu hapo, huyu hapo. Huyu ana uwezo kuchunga kanisa hili mimi nikiondoka. Nani anabisha? Nani anabisha kama huyu hawezi kuchunga kanisa? Litayumba? Linayumbeje wewe? Mama Kaumbo yuko wapi? Mbona Simoni? Unakataa uchungaji, nisimama huko. Ni mnafikiri mimi nitakuwepo kila siku? Huyu hapa. Maana nikiinua wengine hapa mtasema nimeinua wakubwa mno. Mzee wa kanisa huyu. Kwa nini? Swala sio mimi, swala ni Yesu. Sio mimi. Usiabudu mahali ambapo mtumishi anajenga jina lake. Kila wakati mimi, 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 mimi. No, sisi ni watumwa tu, tumeitwa na Yesu. Heshima tunayopewa ni kwa sababu tumembeba Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sisi ni punda tu aliyetandikiwa nguo zile, sio punda, alitandikiwa Yesu. Kwa kuwa tumembeba Yesu, tunafaidikiamo kutembea juu ya kanga za watu. Abudu kanisa ambalo Yesu ana nafasi kubwa, sio mafuta. Yesu ana nafasi kubwa, sio vitambaa. Yesu ana nafasi kubwa, sio chumvi. Yesu ana nafasi kubwa, sio keki. Yesu ana nafasi kubwa, sio maono na ndoto. Yesu ana nafasi kubwa kuliko mavazi na macheni fulani na mbwembwe fulani na mabodyguard fulani wako kulia na kushoto na mazulia fulani ambayo mtu anatoka ofisini anapita kwenye zulia, alafu wazee wanakaa kulia na kushoto, anapita jamaa mmoja hivi kama amebeba maana kutoka mbinguni ambako hakuna anayeweza kwenda, ni yeye tu. Hapana. Sikatazi heshima kwa watumishi, lakini hatupaswi kubeba heshima anayostahili Yesu. Lazima Yesu awe juu. Yeye ndiye kichwa cha nini? Yeye ndiye kichwa cha kanisa. Jamani, amina. Nawapa maandiko mkasome nyumbani, msiposoma shauri yenu. Si mimi nawafundisha tu. Wakorintho wa kwanza 3:11 utaona Yesu nafasi yake. Wakolosai 3:17. Nimesema Wakorintho wa kwanza 3:11, Wakolosai 3:17, Efeso 5:23. Kitu chochote, mtu yoyote, kazi yoyote isichukue nafasi ya Yesu. Yesu ni kichwa cha yote. Jamani, amina. Hiyo namba 4, namba 3, namba 4. Namba 5, tabia ya tano ya kanisa, liwe kanisa lenye fundisho sahihi. Kwa Kiingereza inaitwa sound doctrine. Liwe lina fundisho sahihi la neno la Mungu. Mbwembwe haliwezi kulifanya kanisa limsubiri Yesu. Mipasho haiwezi kufanya kanisa limsubiri Yesu. Na leo wako wale wanenaji wanaitwa nini? Wale wanenaji wale wanaita nini? Lugha nyingine? Motivation speakers. Wanaongea. Wanaweza kusimama hapa akasema kaa na watu vizuri kwa sababu hujui kesho nani atakusaidia. Ilikuwa hivi na hivi, wanaongea vizuri hata jasho haitoki kama sisi. Maneno yale ya busara mengine ya kugugo tu. Unahitaji neno la Mungu. Mahali ambapo neno linafundishwa kisahihi, pana mafundisho sahihi ya neno la Mungu, sio kuokota okota mistari. Jamani, amina. Na kuna gharama katika mafundisho sahihi ya neno la Mungu. Sasa hivi watu hawataki mafundisho sahihi ya neno la Mungu. Ndio maana hata kanisani ukiangalia wanaoandika tunapohubiri ni wachache sana. Wengine wanasema wanaandika kwenye simu, wengine hawaandiki hata kwenye simu. Hawaandiki. Kwa sababu ndivyo kanisa lilivyojengwa sasa hizi. Kusema amen. Sema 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 sema. Ukirudi mmejifunza nini? Tumejifunza sema sema sema. Lakini unaposhuka point namba 1 namba 2 ambazo zinaweza kukuhekimisha kesho na wewe usimame mbele za watu, hazipo. Hazipo. Tunashindwa kuzaa majiant wenye kulifundisha neno. Hao wenzenu hao. Hao wenzenu hao kina Asheri. Asheri umeandika jumbe zangu ngapi? Naam. Nyingi sana. Na ukisikute zimekusaidia hata chuo cha Biblia. Yeah. Anasema mpaka ameandika na kitabu.
Unaona waliozaliwa watakuja hapa, wengine hamjawajua, watakuja kuhubiri. Hata hao wengine mnaowaona wanaandika. Sasa wewe, hata Yesu mwenyewe amemtokea Yohana kwenye kisiwa cha Patmo, alisema haya unayoyaona uyaweke kichwani. Alisema fanye nini? Kwa nini alimwambia aandike? Alijua asipoandika atafanya nini? Atasahau. Na wanasema ukweli unaothibitika, unaoweza kuhifadhi kweli kutoka kizazi kwenda kizazi kingine, njia mojawapo ya kuhifadhi kweli kutoka kizazi kwenda kizazi kingine ni njia ya maandishi. Lakini wateule waandike wale wanaojifunza. Kanisa la kweli lazima liwe na mafundisho. Kienda mahali pana mafundisho sahihi ya neno la Mungu, hilo ujue ni kanisa la kweli. Nakupa maandiko, Matendo ya Mitume 20:32, utaona nguvu ya neno ilivyo. Matendo ya Mitume 20:32. Waibrania 4:12 nasema neno la Mungu li hai, lina uwezo wa kugawanya hata nafsi na roho. Waibrania 4:12. Timotheo wa pili 4:2. Timotheo wa pili 4:2 anamwambia lihubiri neno. Paulo anamwagiza Timotheo, anasema hao watu na hali unayoiona wewe hubiri neno. Neno ndio kila kitu. Ijumaa tuliona jinsi ambavyo Ezekieli alipoendelea kutabiri, kulihubiri neno, mambo yaliyokuwa yanatokea. Matano yote yalitokea kwa kutabiri tu. Masuala ya mifupa kusogeleana ilisogeleana wakati anatabiri. Masuala ya mishipa kuja juu ya ile mifupa ilikuja wakati anatabiri. Tatu, zikaja nyama juu yake huku anatabiri. Nne, ikaja ngozi juu yake huku anatabiri. Tano, zikawa maiti zimelala hazina pumzi. Akaambia utabirie upepo, nguvu ya Mungu ikaingia kwa hiyo zile maiti huku anatabiri. Akageuza lile bonde la mifupa kwa jeshi kubwa la watu. Kwa hiyo iko nguvu kubwa sana katika neno la Mungu. Tusifanye bla bla, na niwaombe wahubiri wenzangu pamoja na mashemasi na wote mnaohubiri kwenye maeneo mbalimbali, iwe ya idara. Kama unaona utakutana na watu, usifanye mchezo ukakutana na watu hivi bila neno. Tafuta neno kujua ya watu hao. Kuna nguvu kwenye neno kuliko maneno yetu. Jamani, amina. Hiyo namba 4. Namba 4, namba 5. Namba 5 ilikuwa si ndio? Namba 5. Namba 5. Tulikuwa namba 5. Namba 6, madhihirisho. Kanisa lenye moto na madhihirisho ya kiungu. Kanisa lenye moto na madhihirisho ya kimungu. Moto uwepo kwenye ile kanisa. Kwani tunasema moto? Ukisoma Nyakati wa Pili 7:1, hekalu la kwanza lililojengwa na Sulemani lilizinduliwa kwa moto. Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza. Lakini na kanisa ambalo ni hekalu la pili, maana na kanisa ni hekalu, lilizinduliwa siku ya Pentekoste, Matendo ya Mitume 2:3, lilizinduliwa kwa moto. Hii inatuambia kanisani lazima pawe moto, pawe na madhihirisho, pawe na mguso mkubwa, pawe na nguvu za Mungu zinatembea, pawe na upako wa Roho Mtakatifu. Jamani, amina. Kuna wakati tulifanya mabadiliko, siwezi kusema wapi. Tulifanya mabadiliko ya wachungaji. Tulifanya mabadiliko ya wachungaji. Jana nikawa nawauliza maendeleo ya lile kanisa baada ya mabadiliko. Wakasema maendeleo yapo, kanisa limepata utulivu. Lakini wakasema shida, nguvu ile iliyokuwepo mara ya kwanza haipo. Sijui unanielewa hicho kitu. Haipo. Hakuna movement zozote. Hakuna uinjilisti. Hakuna kuingia na kutoka. Kuna busara ile ya Bwana awe nanyi. Unajua hapa ni zaidi ya kule tulikotoka. Lazima tukiingia kwenye kanisa la Mungu tukutane na kitu kinatuamsha. Praise, sijui kama mnanielewa. Na niwaeleze praise team, miongoni mwa kazi mlionazo, nyinyi mna kazi ngumu zaidi. Mna kazi ya kuimba, mna kazi ya kutuimbisha, na mna kazi ya kutupeleka pale mnapotaka tuende. Sasa hiyo ni kazi, hatuimbi tu. Kuna mahali tunapoimba tunaenda tukakutana na Mungu wetu kwenye chumba cha ndani, tuseme tumemiminiwa nguvu za Mungu kama hivi leo. Si kitu cha kukiachia. Na ndio maana unaona tunaagiza maombi, na wiki hii tuna maombi ya tatu kavu. Tunaingia Jumatano jioni, tunatoka Jumamosi wiki hii. Kwa hiyo kaa sawa sawa, piga mark time. Wiki hii tunaenda tatu kavu. Tunamtaka Bwana na nguvu zake.
Hapa pasiwe mahali pa kupoapoa. Mbaki hivi wazima wazima. Ingawa hata hivyo hamuelewi kwamba wewe uzima ni Mungu. Muulize mwenzako, hivi unajua wewe uzima ni Mungu? Kanisa lina watu karibu 1000, lakini hatuna wagonjwa mahututi hata 10. Mahututi wanaotaka kukata roho muda wote. Na mpaka sasa hivi, mpaka mwezi wa 5, tuko mwezi wa 5 hivi, mmegoma kufa. Mmegoma kabisa. Alafu tunaona kama kawaida tu. Tunaona kama Israeli hayupo, Israeli yupo. Lakini akija hapa akitaka kusogelea anapigwa ngwala anaondoka. Nyinyi mmebaki tu mko sawa kabisa hivi. Mpangilie maana Yesu kwa makofi mengi tu. Juzi nimeenda Shafani ameumwa, nimeenda pale hospitali kumwangalia, nakuta amelazwa ulazwaji mzuri ule. Yaani mpaka amechaji na simu anamwambia Mama P. Jamani. Shafani hii ni geresha hii. Mama P. Nikakumbuka, mnakumbuka ule wimbo anasema mwenye haki hajikwai, akijikwaa haanguki, akianguka, akiumia. Ndio Mungu anachokifanya. Anasema dakika chache tu pastor amekuja kunichukua hapa narudi. Alafu akatoka. Sijui ulipiga na tai hiyo au ulificha tu kwamba mgonjwa hataki kuvaa tai. Jamani, sio hakuumwa, lakini palikuwa na Mungu katika kuumwa kule. Na mimi nikaangalia, nimetoka kule na shangaa, nimeamka asubuhi vidonda mdomoni. Alafu nikasema kesho nahubiri, nikasema nahubiri. Si unaona na kajasho kanatoka ka afya haka. Lakini jana nikupe taarifa, nililala. Kuna muda mwingi fulani nimelala kabisa, mwili unakataa. Nikamwambia shetani, sikiliza, mimi ni mhubiri wa kesho. Na ninahubiri na namaliza hivi, afu naendesha na kikao. Bwana yuko hapa, anagharimia afya zetu. Na uzuri yeye asemi mimi ni Mungu nikukingae, anasema mimi ni Mungu nikuponyae. Tunataka mahali ambapo watu wanaziona afya zao, watu wanaiona miujiza yao, watu wanaona kule na hapa, afadhali hapa. Sio unalala unaweweseka. Tangu hujaokoka ulikuwa unaweweseka na mpaka sasa hivi unaweweseka tu. Sio unalala unaota majitu yanakukimbiza. Ulipokuja okoka ulikuwa unaona unakimbizwa na madudu, na sasa bado unaona madudu yanakukimbiza. Come on, hapa ni mahali pa kubadilisha hali mbaya kuwa njema. Na wachungaji, tusiache kuwaombea watu. Hii ni zaidi ya hospitali ya Muhimbili, na ni zaidi ya hospitali ya Amana, ni zaidi ya Mloganzila. Na wengine wanaombea wanapona kwa kuwekewa mikono, wengine kimya kimya hapo hapo ulipokaa, nguvu ya Bwana ikuguse na upone. Nataka nisikie amina kubwa. Mwambie jirani yako hivyo viti vimeombewa Ijumaa hivyo. Kwa taarifa yako, hivi viti mlivyokaa hapo, kuna watu walivibandikia mikono Ijumaa. Kwamba mtu anayekuja kukaa hapa Mungu asitoke kama alivyoingia. Kwani ni uongo watu mliokuwepo Ijumaa ni uongo? Mungu anafanya. Mungu anafanya. Tunataka kanisa la namna hiyo. Ukienda kanisa ambalo hakuna madhihirisho ya nguvu ya Mungu, hamna moto, hapo mahali utapoa tu hata wewe. Ni mahali pa hatari. Huyo kijana wangu nimemwambia kama ikiwezekana, fanya kila namna watu wa kijiji hicho muambizane tuje tufungue kanisa. Hatuwezi kuwa na kanisa ambalo hakuna mtu anatendi ibadani. Pastor hayupo, wazee wa kanisa hawapo, jengo lipo limejengwa kabisa, limepigwa mabati. Hilo ni jengo. Nikamwambia tafuta eneo nije nichomekee bodi mimi hapo. Alafu aende mtu anayejielewa. Na kijiji kina watu wengi, hawana mahali pa kukimbilia. Na sasa hivi niwaambie kwanza, nimepata neema moja kubwa sana, na hii neema natamani niwape adhabu, lakini na nitasikiliza itakavyokuwa. Nilililia kwenda Kigoma muda mrefu, imetiki. Sasa nilitaka watu wa Kigoma nichague mtu mmoja akusanye hela ya ndege mmoja, na nitamchagua tu, mtatoa tu, labda ukimbie hapa kanisani. Napiga injili Kigoma mwezi wa 8, wa 7 mpaka wa 8, siku 5 nitakuwa buzebazeba. Kama hamtaki sasa, usimpenda kaja. Sasa kanisa halina injili, hakuna mahubiri, lipo tu, wazee hawapo. Nenda chomeka kanisa lingine pale, fire.
Aende mtu anayejitambua. Sasa hivi nataka niwaambie nyinyi mnaotoka kijijini, tuwe na uchungu. Zamani sisi tuliokaa kijijini tulikuwa na kiroho kuliko wa mjini. Mzee Beni, ni kweli sio kweli? Huku mjini ndio mlikuwa mmepoa. Sisi kijijini ndio tulikuwa moto, na tulipewa tahadhari, unaenda mjini, angalia usiende kupoteza wokovu wapi? Mjini. Ndio tulivyopewa zamani. Na ilikuwa kosa, hata sisi ni mojawapo. Manabii tulioitwa kutoka shambani tukatabirie mjini, mojawapo ni sisi. Siku moja nilikuwa na kigari changu chekundu tukaagizaga Marekani huko. Nikapiga picha, nilikuwa Selander Bridge zamani hizo. Mapicha ilikuwa mengi mengi, siku hizi ishakuwa mkubwa, picha chache sana. Zamani kila kitu lazima usefie kidogo. Nikasema aliyesema jogoo wa shamba wiki mjini nani? Mimi na wika tu. Na rafiki zangu waliotoka kijijini wakasema wika wika wika. Nikaambia hapa niko katikati ya mataa naendesha gari. Aliyesema jogoo wa shamba wiki mjini nani? Mimi na wika tu kwa jina la Yesu. Nilipata comment za kutosha. Wika mwanangu, wika. Zamani ilikuwa wokovu wa kijijini ndio moto wa mjini. Sasa kibao kimegeuka, mjini, vijijini kiroho kimeshuka. Ukienda pale ukisema naumwa, anasema hey, usipoenda hospitali unakufa. Huo mguu atakata. Tumebaki wa mjini sasa tunasema kati mtu mguu huu haukatwi, yuko Yesu mponyaji. Mazingira yamegeuka kabisa. Nazungumza kanisa lenye moto. Na waagiza watu wa Gosheni, tunza moto. Tunza moto. Praise team, tunza moto. Kwaya ya kanisa The Voice of Healing, tunza moto. Nini ile ya vijana inaitwa nini? Joy Gospel, tunza moto. Zoni zote 15, tunza moto. Wachungaji tutunze moto. Mungu aliagiza moto wa madhabahuni usifanye nini? Usizimike. Watu wanahitaji moto. Wanahitaji mahali ambapo mahitaji yao yataguswa. Wanahitaji mahali wataona uponyaji, mahali watakutana na Mungu. Ni kazi yetu kutunza moto. Idara ya maombi, tunza moto. Mtu mmoja akasema, Pastor Kalinga, miongoni mwa mambo yanakubeba Gosheni ni maombi. Ni kweli. Kama kuna mtu anaombewa ni mimi. Kama kuna mtu analiombea kanisa hili ni hapa. Lakini huo moto usizimike. Nasema usizimike. Nasema usizimike. Nilizungumza Ijumaa kwa machozi sana. Nikasema napenda sana maneno ya unabii ya kitabu cha Ezekieli. Wakati Ezekieli amehubiri ule ujumbe, maiti zote zilizokuwa kwenye lile bonde zilinyanyuka zote. Hakuna maiti hata moja ilibaki. Natamani bonde hili la Gosheni isibaki maiti yoyote, zote zinyanyuke kwa neno la Bwana. Zote zinyanyuke kwa neno la Bwana. Jamani, amina. Hiyo ilikuwa namba 5, namba 6. Namba 6. Namba 6. Namba 6. Namba 6 hiyo. 7. Ilikuwa namba 6? Hapana. Sijui namba ngapi, lakini wacha nimalizie yaliyobaki. Tunaenda namba 7. Namba 7, pawe mahali ambapo kila mtu anaweza kutumika. Pawe mahali ambapo kila mtu anaweza kutumika. Pawe mahali ambapo kila mtu anaweza kutumika. Efeso 4:16. Hili siliongelei sana kwa sababu nimeshalizungumza. Yaani hapa tumekutana wote ni watumishi. Hebu mwambie jirani yako tumekutana wote ni watumishi hapa. Kanisa ambalo wanaotumika ni wachache, ama mtumishi anahesabika ni mmoja tu. Usiabudu hapo mahali. Abudu mahali ambapo panakupa fursa kama una kipawa chako kutenda kazi. Hatuna jobless kanisani. Moja ya madai ambayo Yesu atalidai kanisa baada ya kulinyakua Kwenye ile hukumu inaitwa hukumu isiyo ya adhabu, hukumu ya Wakristo au hukumu ya kanisa, atadai kazi. Muulize jirani yako, unafanya kazi gani nyumbani mwa Mungu? Leo watu wengi wanajaa mahali ambapo hawatumiki, wanapeleka vichwa tu wanaondoka, hawatumiki. Kanisa la kweli, mahali pa kuabudu ni panapokupa fursa ya kutumika. Kama ni uimbaji, imba. Kama ni maombi, omba. Kama ni kufundisha, fundisha. Kama ni kuhubiri, hubiri. Kama ni kuonya, onya. Kama ni kukarimu, karimu. Jamani, amina. Amina, wateule wa Bwana. Na hii lazima tuielewe. Lazima tuielewe. Niwahi kusikia mtu mmoja alifukuzwa sehemu moja. Mimi sijali makosa yake. Mimi sijali makosa yake. Kama ni makosa. Lakini yeye huduma yake alikuwa amebezi. Yaani yeye personal, yeye kibinafsi alikuwa amebezi kugusa wajane na yatima kwenye ile kanisa. Akawa kero. Akawa kero. Mimi ndakuona kero kama naacha zaka, kama naacha sadaka zilizoamuliwa, utoe ujenzi, wewe unasema wajane na yatima. Lakini kama vyote unafanya, hiyo nayo ni huduma. Hiyo nayo ni nini? Ni huduma. Ziko huduma nyingi sana. Hiyo Efeso 4:16 inasema hivi, inasema mwili wote ukishikamanishwa kwa msaada wa kila kiungo na kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu, hukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Huo mwili unaokuzwa ni kanisa. Lazima tukuone unafanya sehemu fulani na sehemu fulani na sehemu fulani. Na mpo mashemasi hapa. Mashemasi, hebu pungeni mkono hivi. Pungeni mkono hivi. Kuna wakati kabla ya kushughulika na mtu, wakati mwingine ulizeni hata sisi viongozi. Ulizeni mchungaji, ulizeni wazee wa kanisa, ulizeni na viongozi wengine. Kuna watu wengine wako silence kanisani, ukiwaona kama hafanyi chochote hivi. Sisi tunajua. Sisi tunajua. Jamani, amina. Sisi tunafanya nini? Tunajua. Wengine ni kuwasaidia. Kwa nini nazungumza hivi? Hebu fikiria mtu amestiki kwenye jambo fulani, anafanya kwa 100%, alafu akashindwa kwa jambo fulani kadogo kamoja, huko anakofanya ni gharama kubwa kuliko aka kadogo, alafu anakuja anachemshwa kwenye kale kadogo, anasema vibaya, anajisikiaje? Anajisikiaje? Anasema hivyo, hana taarifa naye. Hana taarifa naye. Nazungumza hivi si kwa upendeleo. Namkumbuka Mungu. Mungu alituma mtu aende kwa Kornelio, alimwambia nini Kornelio? Alimwambia nini? Sadaka zako na sala zako zimefika mbinguni. Kanisa lilikuwa linamjua Kornelio? Alikuwa yuko kwenye mifumo ya kanisa? Alikuwa hayupo. Lakini Mungu alielewa kwamba hii kanisa lina move, linaenda, wanajiona wako peke yao, lakini yuko kuna mtu anaukaribia ufalme na akiingia miguu yote atakuwa chombo changu. Akawamtuma yule mtu, manake jina lilikuwa liko mbinguni, lakini sadaka Mungu alikuwa ameona, sala alikuwa ameona. Nataka kuzungumza nini? Kila mtu lazima awajibike. Usikae kanisani hauna jambo lolote kanisani. Usikae. Na ninaomba mashemasi, na wengine wamefanya. Hata juzi kwenye zoni yetu tumehubiriwa na mama mmoja hivi. Nimemwangalia nikasema, hivi kanisa Neema Meli Nyati, mko Meli wengi hapa. Wewe una uhaba wa walimu. Hivi unajua mashemasi wana walimu wazuri tu huko. Unaelewa? Unaelewa? Eti mama mchungaji nikuulize, yule aliyetuhubiria kule yule hawezi kufanya kazi ya kufundisha kanisani? Naam? Unaona, wanasema aliko ni mwalimu wa nasari. Vile akili. Sio kama ni Kiingereza hicho. Vile akili. Au vile akili. Kama Kiingereza kikinga basi ya kikinga. Naomba muibue watu mnaoona wako wazuri kwenye zoni, bado kuna fursa ya kumtumikia Mungu, na wengine njoo kwangu moja kwa moja.
Niambie pastor, nasikia mzigo wa kufanya kitu fulani. Nataka nikuambie mimi sizuii huduma. Usikubali kukaa kanisani hufanyi chochote, una kitu kinauma, eti watu hawajanijua, eti mimi ni mgeni. Kama umechagua kuwako hapa, mimi na wewe ni watumishi shambani mwa Bwana. Tufanye kazi ya Bwana, tumvunie Bwana mavuno, tugange mioyo ya watu ambayo inalemewa, ili kwa pamoja Yesu akija kulichukua kanisa tuondoke zetu kwenda mbinguni kwa Baba. Naomba usimame pale ulipo. Simama pale ulipo. Wakati namaliza kuhubiri maneno haya, niseme mambo mawili. Moja, tunamuomba Mungu sifa hizo ziwepo hapa, sio kwa kuongea tu, ziwepo hapa. Hapa pawe ni mahali pa kulinda utakatifu. Kumbuka, kitu kinacholindwa ni kitu ambacho huibiwa kwa upesi. Pawe ni mahali pa kulinda utakatifu hapa. Hapa pawe ni mahali pa upendo na umoja. Hapa pawe mahali pa moto. Hapa pawe mahali pa madhihirisho ya nguvu za Mungu. Hapa pawe mahali pa watu kutumia vipawa vyao. Kila mtu awepo kwenye huduma. Pasiwe pana mtu mmoja ndio anaeleweka. Siku moja nakumbuka mtu mmoja alikuwa ananiuliza maswali ya kustadi kukua na kuendelea kwa kanisa. Nikamueleza kwamba kanisa hili tuna zoni 15. Na hizi zoni zinafanya kazi, zinakutana kwenye ibada mara moja kila wiki, kila watu kwenye mtaa wao. Nikamwambia hicho ni kichocheo kikubwa cha umoja na kukua kwa kanisa. Swali moja niliulizwa lilinishangaza sana. Akaniambia, unafanyeje kwenda kuhubiri kwenye zoni hizo 15 zote? Nikamuuliza, kwa nini unaniuliza swali hilo na kwa nini niende mimi kuhubiri kwenye zoni hizo 15? Akaniambia, unawezeje kuamini watu wawahubirie watu wako kwenye mitaa yako? Kwa mkazo. Ndio nilipojua tuko pabaya watumishi. Anasema, unawezeje kuwaamini watu wawahubirie watu wako kwenye mitaa yako? Yaani kama kina Mary, kama kina nani hawa, kina Sechelela, kina Mashinene. Kitu kikuu kimoja ambacho nilikumbuka moyoni kwamba nyinyi mashemashi, mshukuruni Mungu na waamini. Bora mpigi makofi. Na sijawahi kuwa na shaka. Nikamwambia, kwa mtazamo huo hutakuza kanisa. Utakuwa na watu wanaoingia na kutoka tu, wanayekujia wewe kwenye siku ya ibada kubwa na kuondoka, lakini sio washirika. Nikamwambia, tengeneza watu wawasaidie wenzao. Na hiyo ni formula ya kibibilia. Yethro alitoa kwa mkwe wake Musa, akamwambia kufanya hivi utachoka wewe na kundi. Chagua watu wasimamie mambo makubwa tu ndio yaje kwako. Ashukuriwe Musa alikubali. Lakini nini? Kuzuia watu wengine wasihudumu, kuzuia watu wengine wasifanye huduma ni kikwazo. Usikae mahali unasubiri mtume na nabii ndio waje kutabiria. Asipokuwepo mpaka mnataka kuweka nini mnaita? Ha? Mnaweka kanda msikilize. Hapana, wewe ni mtumishi wa Mungu. Nyosha mkono wako juu, rudia maneno haya, sema: Ee Bwana Yesu, nipo hapa, ninakungoja kuja kulichukua kanisa.
Niko hapa ninakungoja kuja kuliwa.
Nimejifunza leo mahali pa kuabudu ninapokusubiri wewe. Kwa kuwa nipo Gosheni, ninaomba kwa ajili ya kituo changu kiwa na hizi sifa zote saba ambazo nimejifundisha leo. Nisaidie na mimi, nisaidie na mimi, ili sifa hizo mimi niwe sababu ya hizo sifa zote zilizotajwa, ili Bwana kukungoja Yesu iwe dhahiri. Nisaidie kulinda utakatifu, nisaidie kutunza moto wa mahali hapa, nisaidie kutunza umoja na ushirikiano wa mahali hapa, nisaidie kutumika nikiwa mahali hapa, nisaidie Yesu.
Kweli zote saba nilizojifunza ziwe ndani yangu, ili kituo changu cha ibada, kituo changu nacholisha kiroho, kiwe ni kituo sahihi. Baba, niko mbele zako. Asante Yesu. Hebu ombea kituo hiki, ombea kituo hiki, tusipotee katika hizo sifa. Ombea kituo hiki, na viko vituo vingi. Nashukuru Mungu ametupa kuzaa vituo vizuri kabisa hata Gosheni. Tunavyo vituo vya matawi yetu vizuri. Lakini omba kwa ajili ya kituo hiki mama. Uzoefu unaonyesha kadri kanisa linavyokuwa huwa linapotea kwenye utakatifu, huwa linaanza kucompromise mambo, huwa linapunguza vigezo. Bwana tusaidie, Bwana tushike mkono, maadamu tuko hapa, kituo hiki cha Gosheni kikawe kituo cha kutunza utakatifu, cha kutunza umoja, cha kutunza moto wako, cha kutumika katika jina la Yesu. Baba Mungu wa mbingu na nchi, mahali hapa pasiharibike kwa jina lako takatifu. Saidia watu wako wanaoabudu mahali hapa kuishi maisha ya kukupendeza wewe, kutembea katika njia zako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Akamanandoida rakamakacha santana manano ramakotaraba shakananando raba shantarabo rada bakanda. Wewe ambaye huhusiki na makuzi ya kanisa hii, unalipa jeraha kanisa, mwambie Mungu nisamehe. Kanisa linakutegemea na wewe katika mambo mbalimbali. Rabo kamanando shanda rabakanja. Na wewe ambao makemeo sio sehemu ya maisha yako, ukikemea unakasirika, ukikemea unaumia, lazima Bwana akukemee na kurudi ili uwe kanisa la Bwana. Mwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana nisaidie. Ramu na makanda na bashaka tabosiki. Oh, rebeseki. Mna nataka nikuombee wewe ambaye umekuja hapo naumwa. Mungu aliyeniponya mimi anakuponya hapo ulipo. Nyosha mkono wako juu, mwingine weka kwenye moyo wako. Umekuja mwili wako hauko sawa. Nataka nimuombe Mungu kwa ajili yako. Na wewe unanitazama mtandaoni, wewe usali wapi? Sisi tuko hapa TAG Gosheni, jumba la shangwe, nyuma ya hadi ya Njomoke na Mkalawa. Tuko hapa. Namba zangu za simu ni 0766 62 85 04. Piga usibipu. 0766 62 85 04. Kinipigia nitakuombea na nitakupa ushauri. Lakini lazima uelewe maisha mtu aliyeokoka lazima ubadilike. Kama ni mlevi utapaswa kuacha ulevi wako. Kama ni mzinzi utapaswa kuacha uzinzi wako. Kwa sababu tunachunga kanisa lililokusudia kwenda mbinguni. Na muda huu unakwenda kukuombea hapo ulipo. Pengine uko mbali, tafuta kanisa sahihi. Kanisa ambalo liko na nguvu nyingi sana, watu wamejaa Roho Mtakatifu. Haijalishi wana vyombo hawana vyombo. Haijalishi mchungaji kaenda chuo cha Biblia au hajaenda. Lakini mafundisho yaliyo mle ndani yana nguvu na utakatifu na lindo na umoja mahali hapo. Hapo mahali nenda mwabudu Mungu. Nataka nikuombee hapo ulipo na naomba kwa ajili ya afya yako. Baba, katika jina la Yesu, ninamwombea msikilizaji wangu huyu ambaye ameingia nyumbani mwako, afya yake inasumbua, na alika uponyaji wako ushuke na kumponya. Roho ya magonjwa toka katika jina la Yesu Kristo. Roho ya mateso na maumivu toka katika jina la Yesu. Ninakuombea na wewe ambao unanitazama kupitia mtandao, ambao unaumwa, pokea uzima hapo ulipo. Kama umevamiwa na nguvu za giza, pepo wachafu, toka kwa jina la Yesu. Toka na mwache mtu huyo. Uvimbe mwache, roho ya mauti mwache katika jina la Yesu. Nyanyuka hapo kitandani ulipolala. Yesu Kristo anakuponya kwa jina la Yesu Kristo. Bwana nakupe kanisa sahihi la kusali na kuabudu unapomsubiri Yesu ajaye. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ninakuombea. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Sina.